Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu. Tumepata habari za hivi punde kuhusiana na kifo cha aliyekuwa kiongozi wa kundi la Hizbullah Hassan Nasrullah, na hii ni kutokana na shambulizi ambalo lilifanywa na jeshi la IDF katika mji wa Dahia unaopatikana mashariki kidogo mwa mji wa Beirut. Manake ni sehemu, ni kama wilaya katika mji wa Beirut, mji mkuu wa nchi ya Lebanon. Shambulizi hili ni shambulizi ambalo linaendelea kutupa indication ya tactical supremacy ya ubora wa jeshi la IDF katika upande wa mbinu. Naendelea kutupa tafsiri ya ubora wa jeshi la IDF, jeshi la Israel katika upande wa mbinu za kufikia katika pointi ambayo wanaitaka. Tulizungumza katika kipindi chetu kilichopita kwamba si mara ya kwanza Israel kufanya matukio ya namna hii ya kuua viongozi wa vikundi pinzani. Kwenye mwaka 92 walimuua aliokuwa kiongozi kabla ya Hassan Nasrullah, Abbas al-Musawi, ambao baada ya kufariki kwa Abbas al-Musawi ndio nafasi yake ikachukuliwa na Hassan Nasrullah akiwa na umri wa miaka 31. Lakini vile vile tulikariri katika miaka ya 90 kuna baadhi ya attacks pia walizifanya za kuwa baadhi ya viongozi, ikiwemo mwishoni mwishoni miaka 90 walimuua aliyekuwa muasisi wa kundi la Hamas Sheikh Ahmad Yasin. Lakini vile vile hivi karibuni wameuliwa watu kama kina Ismail Hania, wameuliwa watu kama kina Saleh al-Haruri, wameuliwa kina watu kama kina Fuadi Shukuru aliyekuwa mmoja katika watu wa karibu wa Hassan Nasrullah. Na wiki iliyopita IDF wamefanya attacks nyingine wakamua Ibrahim Aqil. Kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine ni tukio ambalo limeonyesha supremacy, limeonyesha ubora wa jeshi la IDF katika upande wa mbinu, namna gani wanaweza wakamfikia yule wanayemtaka kuweza kumuua. Tukio limetokea katika mji wa Dahia na mbinu iliyotumika katika kumuua Hassan Nasrullah pia ni Dahia, ina base katika Dahia Doctrine ambayo pia tulizungumza kwenye kipindi chetu kilichopita. Kwa kutumia Dahia Doctrine, yani ile sera ya Dahia, maana yake ni actually ni sera kwanza iliasisiwa kutokana na vita vya mwaka 2006, kutokana na mashambulizi ambayo Israel waliyafanya pia katika eneo hili la Dahia. Maana yake ni mbinu inayoruhusu jeshi la IDF kuweza kufanya mashambulizi yake hata kwa kuharibu baadhi ya miundombinu ya kijamii kama nyumba, majengo, barabara na chochote ambacho kinawezekana kina manufaa kwa jamii, basi wanaweza wakakiharibu ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafikia katika lengo. Kwa hiyo by the way ni calculation ambayo ilikuwa imepigwa vizuri na ikatumika F-35 kama ndege by the way ambayo ilibeba makombora yale ya 2000 pound bombs ambazo ni bunker buster, ambazo ni mabomu ya Kimarekani. Kwa hiyo hata Marekani kusema kwamba wao hawakuwa wanafahamu kinachoendelea sio kweli, kwa sababu actually yale mabomu kutumika kwake pia inahitaji permission ya Marekani kwamba yashambulie sehemu gani. Kwa hivyo actually ni mabomu makubwa ambayo yanaweza kwenda takriban kama mita 30 chini. Na ndio maana unakuta kwamba probably Hassan Nasrullah na kama alikuwa na wenzake kadhaa, maanake walikuwa huko chini kabisa ya sehemu ya makao yao makuu ambayo yanapatikana pia katika eneo hili, katika eneo la Dahia. Na hii kwa upande mmoja mwingine pia inatuonyesha kwamba mpaka sasa hivi Benjamin Netanyahu anaendelea kuchukua credit. Kwa mara nyingine Benjamin Netanyahu anaendelea kuchukua credit baada ya kuwa, kwa sababu Waisraeli wamekubaliana katika baadhi ya mambo na wameshindwa kukubaliana katika baadhi ya mambo. Wamekubaliana katika swala la kaskazini kwamba IDF inataka iende ikapigane na Hizbullah, hilo wamekubaliana, majority ya Waisraeli wamekubaliana katika hilo. Lakini katika swala la kusini kuhusiana na kukomboa mateka ndio jambo ambalo limekuwa kidogo lina mgogoro. Kwa hiyo ukiachilia mbali kuuawa kwa Saleh al-Haruri aliyokuwa msaidizi wa Ismail Hania, kuuliwa kwa Ismail Hania, kuuliwa kwa Fuadi Shukur, kuuliwa kwa Ibrahimu Aqil, kuuliwa kwa Ahmed Wahab, kuuliwa kwa Hassan Nasrullah mwenyewe, manake Kwa upande mmoja au mwingine ni total victory, ni tactical victory tunasema, ni ushindi wa kimbinu ambao mpaka sasa hivi IDF watakuwa wako mbele. Na ili hasa tunaona ni kitu ambacho tulijaribu kukizungumza kwamba IDF na Hizbullah wanatakiwa wapewe muda kidogo. Tulizungumza katika video yetu iliyopita, IDF na Hizbullah wanatakiwa wapewe muda kidogo, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba Israel wana taarifa. Tulitumia kauli ya namna hiyo kwamba Israel wanayo taarifa ambayo inawezekana taarifa hii sisi wengi tukawa hatuna, kwa sababu ukiangalia mwenendo wa matukio jinsi yalivyokuwa yanatokea kuanzia kwenye milipuko ya zile pages na kufuatia kuuliwa kwa kina Ibrahim Aqil mpaka leo anakuja kuuliwa Hassan Nasrullah ile siku ya jana, maana yake ni kuonyesha kwamba hivi vitu havikuwa vinafanyika kwa bahati mbaya, vilikuwa vinafanyika kwa calculation, kwamba watu walikuwa wana taarifa. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona pia kwamba linawezekana likawa ni tatizo kubwa ni advancement ya technology ya Israel. Israel wana advancement kubwa ya technology ambayo hata Hassan Nasrullah kabla ya kuuliwa kwake katika speech yake ya mwisho alizungumza hili, alizungumza kwamba
Katika vita siku zote ushindi hauwezi kuwa upande wako. Kuna siku upande ushindi unakuwa kwako na kuna kipindi ushindi unakuwa kwa adui yako. Lakini jambo la pili alizungumza ni kufikiri kwamba jeshi la IDF wana ubora, wana supremacy katika upande wa technological advancement, katika upande wa ubora wa teknolojia, na tunachokiona mpaka sasa hivi vile vile ni kuonyesha uwezo wa teknolojia waliokuwa nao IDF au waliokuwa nao nchi ya Israel, na ndio maana tulisema kwamba Israel na Hizbullah wanatakiwa wapewe muda kidogo, kwa sababu kwa kuzingatia kwamba zile pages zilizokuwa zikilipuka kama wiki mbili nyuma au wiki moja nyuma, hazikuwa tu kwamba labda ni milipuko, lakini vile vile palikuwa kuna software au kuna malware ambayo imeingizwa katika zile pages kiasi cha kuweza kuconnect baadhi ya taarifa, kuchukua baadhi ya taarifa. Na kwa jeshi ambalo lina uwezo mkubwa au lina teknolojia kubwa, lina watu ambao wako well trained professional katika upande wa technology kama jeshi la IDF, unapowapa fursa ya mwezi, miezi, karibia miezi 5 na zaidi waweze ku access taarifa zako, namna gani mnawasiliana, namna gani mnapeana maelekezo, maanake that's a big blow. Hiyo ni shambulio kubwa, kwa sababu maanake wamefanya breaching kubwa, wameweza kucollect taarifa ambazo wanaamini kwamba ni taarifa muhimu kiasi ambacho sasa wanaweza wakaenda kufanya attacking ya namna yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunachokiona ni kusogea mbele au kuwa mbele kwa kiasi fulani kwa jeshi la IDF. Kwanza wamekuwa mbele katika upande wa cyber war, katika vita ya mitandao wamefanikiwa dhidi ya Hizbullah mpaka dakika hii, lakini vile vile kwenye upande wa aerial, katika vita vya anga wamefanikiwa kwa sababu wana kama hiyo F-35, wana F-16, wana ndege ambazo ziko very advanced, alafu vile vile wana anti-ballistic missile system, wanazo kama zile Arrow system, wanazo David Sling, wana Iron Dome, ambao kwa upande mmoja mwingine mashambulizi yanayoingia wakati mwingine yanakuwa sio yote yanayofika, pamoja na kwamba ni system ambazo zinaweza zikawa overwhelmed, wakati mwingine zinaweza zikazidiwa kulingana na namba ya zile attacks zinavyokuwa zinakuja. Kwa hiyo katika upande wa aerial pia wameonekana kwamba wako mbele, lakini jambo lingine katika upande wa tactical, katika upande wa tactical maneuver wako mbele, na hii tulizungumza pia kwenye vipindi vyetu vilivyopita kwamba wako vizuri, kwamba wanaweza kumfikia yule wanayemtaka kwa kipindi ambacho wanaamini kwamba wao ni sahihi, kwamba kipindi hichi tunaweza tukamfikia. Ndio maana tunaona kwamba imekuwa ni round table ya death, imekuwa ni meza ya mzunguko wa vifo vya baadhi ya watu ambao ni watu muhimu. Kama mtu kama Hassan Nasrullah ni mtu muhimu sana, hasimami tena kama mtu, inasimama kama mamlaka, kwa sababu ameweza ku take over mamlaka ya kundi kama la Hizbullah mwaka 92 akiwa na umri wa miaka 31 tu, na ameweza kuenda nalo kwa ina maana mpaka sasa hivi takriban miaka 30 na kitu ameweza kuwa ni chief na kuweza kuongoza kundi husika. Kwa hiyo ina maana kwa umri wake, kwa experience yake, kwa knowledge yake aliyokuwa nayo, na yeye alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wa Abbas al-Musawi, yule alikuwa kiongozi wa mwanzo wa Hizbullah. Ina maana ni mtu muhimu. Kuanguka kwake maanake haanguki mtu, sio kama ameanguka mtu, imeanguka mamlaka. Kwa hiyo kwa upande mmoja mwingine tunaona kwamba Imekuwa ni round table ya vifo baadhi ya watu ambao ni very important, ni watu ambao ni muhimu sana, na hii ni kutokana na hiyo ubora wa jeshi la IDF katika upande wa tactical maneuver, katika upande wa mbinu kwamba wamfikie nani, wafanyeje, wafike sehemu gani. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni tatizo la muundo wa kijamii. Ukiangalia jamii kama ya Wayahudi au jamii ya Israeli pale kuna Wayahudi wenyewe, kuna jamii za Waarabu ambao majority ni Waislamu, kuna Wakristo, kuna Druze, jamii ya wale watu wa Druze na Wasamaria, wanaitwa Samarians. Ukiangalia Wayahudi wenyewe au Waisraeli wale ambao wana asili ya Kiyahudi, kwa composition wanafika zaidi ya 73%. Kisha wanafuatiwa na jamii ya Waarabu, jamii ya Waislamu ambao wanachukua kama 18%, Wakristo kama 2%, Druze kama 1.4 na Samaritans wanachukua asilimia kadhaa. Hii composition ya jamii ya namna hii ambayo wengi wanakuwa ni watu wa jamii moja, maana yake ni rahisi kuweza kupreserve baadhi ya classified information. Kunakuwa kuna wepesi zaidi katika kuhifadhi baadhi ya information ambazo ni muhimu, kwa sababu ni watu wote wa jamii moja, na vita ya wanaopigana na nchi za pembezoni yake au vikundi pembezoni yake hawaichukulii tu kwamba ni vita ya kitaifa, wanachukulia pia ni vita ya kijamii, kwa kuzingatia kwamba Israel au Wayahudi mpaka kuja pale Middle East, asili yake ni series pia ya vifo ambavyo vilikuwa na uadui walikuwa wakifanyiwa katika nchi za Ulaya. Kwa mfano kwenye miaka ya 40, miaka 50 kule katika nchi ya Ukraine, kuna kikundi kilikuwa kiongozwa na Stepan Bandera, kikundi cha Azov kwa kiongozwa na Stepan Bandera, kiliua kwa kushirikiana na baadhi ya watu wenye sera za Kinazi, kiliua takriban Wayahudi 30,000 mpaka 40,000 ndani ya siku moja. Kwa hivyo wao wanapopigana vita hawapigani vita tu kama taifa, wanapigana vita vile vile kwa ajili ya kupreserve, kulinda ile identity yao kwamba mwanzo ilikuwa inataka ipoteze, sasa inabidi tupambane kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa preserved, tofauti na structure ambayo unaikuta katika nchi kama Lebanon, kwa sababu Lebanon ni nchi ambayo ina migawanyiko mingi sana. Kwanza katika upande wa serikali, mpaka sasa hivi serikali yake imekuwa iko ni serikali ambayo iko dilema toka alipojiuzulu Rais Michel Aoun, ambaye actually kwa sababu structure ya katiba ya Lebanon imegawanyika sehemu tatu. Kuna rais lazima awe anatoka katika jamii ya Wakatoliki, waziri mkuu au waziri mkuu lazima atoke kwa jamii ya Wasuni, na spika wa bunge lazima atoke katika jamii ya Waislamu, jamii ya Kishia. Sasa composition ya jamii ya kiujumla ndio inapelekea unaona hata katika muundo wa serikali unakuwa umekaa hivi, kwa sababu 67% ni jamii ya Waislamu, lakini wamegawanyika, kuna Wasuni, kuna Washia. Kuna asilimia kama 30 ambayo ni jamii ya Wakristo ambao majority wanakuwa ni Catholics, wengi wanakuwa ni jamii ya Wakatoliki. Alafu kuna watu ambao ni Wayahudi by nature, kuna watu ambao ni Wahindu by nature, kuna watu ambao ni jamii zingine za michanganyiko kama Wasabai na mfano wake. Kwa hiyo ina maana unapokuwa na kundi kama la Hizbullah ambalo katika nchi linachukua watu takriban watu 100,000 mpaka 200,000, yani ile muundo wake unakusanya watu 100,000 mpaka 200,000, na katika jamii iliyogawanyika namna hii, maana yake inakuwa ni rahisi pia kupata watu wanaweza kupenetrate katika mifumo ya system kama hiyo ya Hizbullah. Na unaona kuta kwamba wakati mwingine inatokea leakage of information kama hii ambayo imejitokeza. Kwa hivyo katika mnyororo wa udukuaji wa taarifa kuna jamii nyingine ambazo ziko pembezoni yake zinaweza zisikubaliane moja kwa moja na sera za Hizbullah. Jamii kama za Kisuni wanaweza wasikubaliane moja kwa moja na sera za kundi kama la Hizbullah. Jamii kama za Yahudi, jamii kama za Katoliki, jamii kama za Kisabai inawezekana wasikubaliane moja kwa moja na sera. Kwa hiyo ina maana kuingia katika mifumo inawezekana wakafanikiwa pia kuingia na kuweza kupatikana baada ya taarifa, ukiachilia mbali kutumia mifumo kama hiyo, kutumia technology pages na vitu kama hivyo. Ile tu ile composition ya jamii vile vile ina mchango kwenye kusababisha matatizo kama haya ambayo yamejitokeza. Kwa hivyo tumeona kwamba Kwa hofu ilivyojitokeza mpaka sasa hivi imeendelea kumpa credit Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ameendelea kuchukua credit kwa kuzingatia kwamba katika upande wa Gaza ilikuwa inaonekana bado yuko dilema kwamba wananchi hawamuelewi, kwa kuzingatia kwamba kuna jamii ya Waisraeli wengi ambao bado wapo kule Gaza na hakuna mkakati madhubuti wa namna gani wanaweza wakanusurika kule. Lakini katika upande wa kaskazini Waisraeli wote walikuwa wanakubaliana kwamba jeshi la IDF litakuwa likapambane kupigana na Hizbullah, na mpaka sasa hivi bado tunapata na ziko sehemu moja, kwa sababu katika hizi njia tatu ambazo tumetaja, katika upande wa aerial, katika upande wa cyber, katika upande wa tactical maneuver, mpaka sasa hivi Israel wameonekana wako wamesogea mbele. Kilichobakia ni sehemu moja tu kwenye ground maneuver, kwamba je, wanaweza kuingia katika upande wa ground na wakafikia katika malengo yao, au lengo ilikuwa tu ni kufanya attacks za aerial, kushambulia baadhi ya watu muhimu na baadhi ya maeneo muhimu, kisha baada ya hapo biashara iishie hapo. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kilichobakia ambacho tunakitarajia kukiona baada ya tukio kama hili, kwanza ni kuona kwamba je, Hizbullah, I mean, jeshi la IDF lina mpango wa kuingia kusini mwa Lebanon, pamoja na kwamba tunafahamu kwamba mara nyingi ile strategic thinking ya jeshi la IDF hasa inakwenda mpaka katika mto Litani. Hiyo ndio strategic thinking, kwa kuzingatia kwamba miaka ya nyuma pia walipata kuingia wakakaa karibia miaka 18 katika eneo lile la mpaka kufikia katika maeneo ya mto Litani, mpaka baadaye wakaja wakatoka. Na kundi la Hizbullah ni matunda ya movement ya nchi ya Israel. Kundi la Hizbullah ni matunda ya nchi ya Israel yenyewe, kwa sababu Israel ilivamia katika maeneo ya kusini mwa Lebanon baada ya ile tukio lililofanywa na Dalali Mughrabi kwenye miaka ya 78 79, ndio ilipelekea kuundwa kwa kundi hili la Hizbullah, ndio ilipelekea kuundwa kwa kundi la Hizbullah kwenye mwaka 82, na kisha baada ya muda likawa inaendelea kuexpand, na wakati linaundwa walikuwa wanahodhi tu takribia kama kilomita 2000 tu katika ule uwanda ambao wao walikuwa wana control, lakini mpaka sasa hivi ule muunganiko wao una control kilomita karibia 500,000. Ukichukua eneo lote kuanzia Lebanon, Syria, ukaenda mpaka maeneo ya Yaman, wanachukua na hodhi takriban kama kilomita 500,000 ambao ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo katika hali inavyoendelea mpaka sasa hivi ni kwamba tunasema kwamba Benjamin Netanyahu is back in town, amerudi mjini kwa mara nyingine tena, amerudi mjini, ameweza kufanya tukio ambalo obvious hata wale wapinzani wake kama kina Yair Lapid ambao walikuwa hawakubaliani naye katika upande wa sera zake na mambo yake ya mwenendo wa sera zake katika upande wa Gaza, kwa sababu Yair Lapid pia alikuwa na ndugu zake ambao wamekamatwa kule Gaza. Lakini katika upande wa kaskazini, katika watu waliotoa statement mapema kabisa ya kumpongeza Benjamin Netanyahu ni Yair Lapid. Katika watu waliofanya mapongezi ya haraka kumpongeza Benjamin Netanyahu ni pamoja na Yair Lapid ambao actually huwa ni mpinzani wake. Sasa mpaka sasa hivi tunaona kuna dilema kubwa sana katika Hizbullah, lakini vile vile na watu ambao wanaisupport Hizbullah, tunaona kuna dilema kubwa kwa sababu kwa taarifa ambazo tumezipata recently ni pamoja na Ali Khamenei, yule kiongozi wa kidini pale Iran, kuwekwa katika sehemu ambayo kidogo ina uhifadhi kwa sababu haijulikani movement zinavyokwenda sasa hivi baina ya Israeli na Iran yenyewe na makundi yanayosapotiwa na Iran inaelekea katika upande gani. Hilo ni jambo la kwanza ambalo inaonekana limefanyika, lakini IDF wametangaza kwamba ndege kuna flight, kuna delegation, kuna msafara ambao unakuja kutoka Iran kuelekea katika maeneo ya Beirut pale Lebanon. IDF wakatangaza kuiambia airport ile ya Beirut kwamba mkiruhusu ndege hiyo ikashuka, tutalipua ndege waliopo humo ndani na walioko pembezoni yake. Kwa hivyo ile ndege imeshindwa kuingia Beirut kwa sababu Beirut maana yake hawakuipa green light, hawakuiruhusu ile ndege iweze kuingia, na maana ile ndege imerudi. Na mtiririko wa taarifa jinsi ilivyotoka kuhusiana na kifo cha Hassan Nasrullah, tunaamini kwamba taarifa zilikuwa zinafahamika nyuma kidogo. Kwanza ukizingatia mashambulizi ambayo yamefanywa na Hizbullah leo asubuhi, kuanzia jana mpaka leo asubuhi, maanake wameshambulia sehemu kubwa sana Ya Israeli. Inaonekana kana kwamba ilikuwa ni sehemu ya hasira kwa kile kilichojitokeza. Hiyo ilikuwa ni sign ya kwanza ya kuonyesha kwamba kweli Hassan Nasrullah atakuwa ameuawa. Lakini jambo lingine, inaonekana kwamba ukimya huu wa muda kidogo mpaka IDF ukasema wao kwamba wenyewe wanahakika kwamba wamemuua Hassan Nasrullah, ukiachilia mbali kwamba aina ya mabomu, aina ya bomu ambayo limetumika na upana ile perimeter, mzunguko ule wa mashambulizi yaliyofanyika, maana yake wameshambulia takriban kama six buildings, maana yake kama ni majengo sita ya apartment yameangushwa kwa wakati mmoja. Lakini ule ukimya ambao unaonekana kwamba ulikuwa unatembea katika mfumo wa Hizbullah, inaonekana ulikuwa ni ukimya wa kwamba nani anakuja ku take over, kwa kuzingatia kwamba kuna watu muhimu kama kina Ibrahim Aqil ambao walikuwa wanawezekana waka take over, lakini actually na wenyewe pia wameuawa, kina Ahmad Wahab vile vile wameuawa, kina Fuadi Shukuru wameuawa. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni discussion ya kwamba nani anakwenda ku take over. Katika kile ambacho tunakiona kwamba kwa hivi muda au siku kadhaa mbele, cha kwanza tunataka tupime kama IDF wataingia katika upande wa ground. Tunataka tupime kama IDF wataingia katika upande wa ground, kwa sababu inaonekana wameweza kuidisturb kwa upande mmoja mwingine mfumo wa mawasiliano wa kundi la Hizbullah kiasi ambacho cha kuweza kufahamu nani yuko wapi na wafanye kitu gani. Tunataka tupime kama wataingia katika upande wa ground. Wakiingia katika upande wa ground, ndio inaweza ikatupa indication ya mambo manne ambayo tumeyazungumza katika upande wa aerial, katika upande wa anga, katika upande wa cyber, katika kwa kutumia mitandao, katika upande wa tactical kutumia mbinu, na katika upande wa ground move, kwamba je, wakiingia katika upande wa ground kama wataweza kufanikiwa, kwa sababu inajulikana kwamba Israel katika upande wa ground huwa si wazuri sana kama ilivyo katika upande wa anga. Ile ni jambo ambalo tunatamani kutaka kuliona kwa siku kadhaa mbele, au lengo lao labda litakuwa limeishia hapo, kuzingatia kwamba Benjamin Netanyahu na wenzake kina Itamar Ben-Gvir na Bezalel Smotrich kwa hili tukio, maana yake watakuwa wamepata credit kubwa sana kwa upande mmoja au mwingine. Hilo la jambo la kwanza. Lakini kwa upande wa Hizbullah tunakusudia au tunatamani tuweze kuona kwamba wanawezaje kucope na hii hali, kwa kuzingatia kwamba kama tulivyozungumza kwenye kipindi chetu kilichopita, mifumo ya hivi vikundi kama Hizbullah, Hamas, nani, ni mifumo ambayo ina utaratibu wa kurithisha maarifa, kurithisha uzoefu kwa watu walioko chini. Kwa hiyo hatuamini moja kwa moja kwamba atakosekana mtu kabisa wa kuweza kureplace, kuchukua nafasi aliyokuwa nayo Hassan Nasrullah, isipokuwa tu kwa kuzingatia ubora, uzoefu aliokuwa nao Hassan Nasrullah, inawezekana ikachukua muda kumpata mtu ambaye anaweza akaresemble na zile quality zote au ule ubora wote aliyokuwa nao Hassan Nasrullah. Lakini jambo lingine ambalo tunashakia kwamba linaweza likatokea ni namna gani Iran wanaweza na wenyewe wakashiriki kwenye kubalance baina ya, kwa sababu katika mifumo ya kundi kama la Hizbullah au kundi kama la Hamas, katika mifumo yake ni kwamba mara nyingi huwa hawaruhusiwi kufanya direct attack, kufanya mashambulizi moja kwa moja katika sehemu za watu, za raia wa kawaida. Wanaruhusiwa kufanya mashambulizi katika maeneo ya majeshi, katika maeneo ya vifaa. Umeona kwamba mashambulizi mengi ambayo Hizbullah wanayafanya mpaka sasa hivi wanapiga tu katika zile military center, lakini sio yale moja kwa moja kupiga katika nyumba ya mtu, ingawa katika vita wakati mwingine ya mambo yote yanaweza yakajitokeza. Je, sera hii itakwenda kubadilika kutokana na hiki ambacho kimejitokeza? Bila shaka bado tuna muda wa kuendelea kutazama na kuweza kuona kwamba kama kutakuwa kuna mabadiliko ya namna yoyote katika baadhi ya sera za pande zote mbili, sera za upande wa IDF na sera za upande wa Hizbullah. Kwa kuzingatia hayo, tuendelee kuwapa muda, tuendelee kutazama mazingira ya jambo husika jinsi inavyokwenda, huenda tukapata picha ambayo huenda ikawa ni bora zaidi kuliko hii ambayo tumeizungumza. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuomba tusahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.